Ahmed Ally ameendelea bana kuwakamia Yanga Sports Club kwa sakata linaloendelea la Yusufu Kagoma. Tukapate kusikiliza hii hapa and then nitarejea nikuambie imekaje.
Kwenye barua, unajua jana baada ya kumsikiliza sana Simon Patrick alionyesha mambo ya kulipia benki, akaonyesha mambo ya mikataba pale kwenye barua ile ya Singida Fountain Gate. Baada ya pesa za kwanza zile milioni 15 Kagoma, milioni 15 Kibabage, zile za pili za mwisho wa mwezi wa sita ambazo wao Fountain Gate wanasema hawakupewa, hawakulipwa kwa wakati. Ile barua ambayo Fountain Gate waliandikia Yanga ndio kidogo hapo mimi kunanipa tabu, kwa sababu mwanasheria anasema barua yao ilikuwa ni kuomba Fountain Gate ni kama wanaomba pesa, lakini barua ambayo naiona ya Fountain Gate mtandaoni ni ya kusitisha mkataba.
Patrick Simon hapo amepotosha kwa mujibu wa barua ya Fountain Gate. Alichokisema ni uongo. Kwa sababu barua hiyo aliyosema tarehe 6 mwezi wa 7 ya Fountain Gate ina kichwa cha habari kimeandikwa Breach of Transfer Agreement. Kuvunja makubaliano ya mkataba wa usajili. Tena ameeleza kabisa kwamba wanavunja hiyo kwenye mkataba wa Yusuf Ali Kagoma. Kwa nini? Kwa sababu wameweka kifungu hapo, wamekinukuu, wamesema rejea kwenye clause namba 3 point namba 1 kwamba ya tarehe 27 mwezi wa 3 siku uliingia ule mkataba kwamba wewe klabu ya Yanga ulisema utalipa milioni 30 ambayo italipwa mara mbili kwa installment kwa awamu mwisho wa mwezi wa 4 na mwezi wa 6.
Ndio.
Sasa hiki kitu hakijafanyika, sisi tumeona mmevunja mkataba kulingana na makubaliano yetu. Sijui umeelewa?
Ndio.
Hiyo ni paragrafu ya kwanza. Lakini wanasema kwa sababu mmefeli hiyo, kindly request. Singida Fountain Gate wakasema kindly request.
Tunawaomba.
Tunawaomba kwamba hiyo ambayo mmeiweka 30 kwa sababu mmeshavunja mkataba huu, hiyo 30 iliyobaki hiyo ndio ile ya Kibabage ambayo tuliwaambia 15 15, lakini hawajaomba hela. Wamefanya mabadilisho ya matumizi kwa sababu mwanzo 30 ilikuwa 15 Kagoma, 15 Kibabage.
Kwa nini Patrick hakusema kwamba barua ya kutoka Singida Fountain Gate ilikuwa ya kuvunja mkataba?
Kwa sababu pale press ya jana haikulenga kuonesha uhalali wa watu wengine, walitaka kuchafua.
Kwa nini hakusema?
Yapo, hiyo ndio clip ambayo aliweza kuiposti Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, and then akasindikiza na ujumbe uliosomeka hivi: unaweza kuwadanganya mashabiki zenu wa nyuma mwiko, maana wote mnafanana akili zenu, lakini huwezi kuwadanganya Watanzania. Yes, hapa basi mapresenters walikuwa wanaongea, wachambuzi kuhusiana na barua ya Fountain Gate, ilikuwaje, Fountain Gate yenyewe alisemaje, Patrick na yeye amekuja na kauli yake kumbe ya kuweka bayana barua ambayo Fountain Gate waliitoa. Nini maoni yako? Niachie hapo chini, dropisha comment yako, uniambie hapo chini kunako comment section. Mimi ni Ray Kavishe na hii ni Dream Online TV.